Habari za wakati huu mtazamaji wa TimesMajira TV, natumaini mzima wa afya kabisa. Basi karibu katika usomaji wa magazeti, ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 14 mwezi wa pili 2022. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Prosper Rutayuga. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ngorongoro yaibua viongozi wa dini, lakini ukame waua mifugo 25,000 Kiteto. Polisi wakamata wahamiaji haramu kwenye mlima Kola. Zimamoto wazusha patashika Songea, naye jaji mkuu asisitiza huduma ya upatikanaji haki. Jeshi la Ufaransa la waua mgambo 40 Burkina Faso. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako ya Majira, gazeti huru la kila siku. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. TPA TRA za vunja rekodi mapato, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Ndumbaro ataja suluhisho Ngorongoro, ukurasa wa 3. Pia miradi ya Ufaransa ya ajiri 1885 nchini, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi ataka ubunifu magazeti ya serikali, ukurasa wa 4. Kamati yapewa siku 7 moto ulioteketeza vibanda 350 sokoni Dar, ukurasa wa 4. Pia Nipashe mwanga wa jamii, sakata la Ngorongoro la wagawa wa bunge, spika aombwa kuunda kamati teule, habari katika ukurasa wa 2. Ukame ulivyoua mifugo 25,000, habari pia ipo katika ukurasa wa ndani kabisa katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Uhuru kweli daima. TANESCO ZECO za kubaliana mkakati uchumi wa buluu, lakini mtuhumiwa wa mauaji kanisani atiwa mbaroni, ukurasa wa 3. Dkt. Mwinyi waasa waandishi wa habari Zanzibar. Na kikongwe cha miaka 100 cha shukuru kurejeshewa ardhi aliyoporwa, habari katika ukurasa wa ndani katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Jamvi la habari, habari kubwa nasema Majaliwa hatua Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 4. Lakini wanahabari watishwa kinachoendelea Ngorongoro. Jaji mkuu asisitiza utekelezaji thabiti. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari. Nime katika gazeti Mwananchi Tanzania na habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema vilio zaidi kwa polisi wawili wafariki dunia Moro, Tabora, ikidaiwa ni kipigo wakiwa mahabusu. Lakini ndugu wa marehemu wa juu wakihoji sababu mamlaka zaingilia. Kitendawili ka kuteguliwa kortini leo, naye Hananja asema sikuwaza kuoa bali utajiri. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako ya Mwananchi Tanzania. Na hizo ni habari ambazo zipo katika magazeti ya leo katika kurasa za michezo na burudani, lakini pia katika kurasa za mbele. Na naendelea katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Simba yaanza kugawa dozi, yapiga mabao 3-1. Na hiyo ni habari ambayo ipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Mwanaspoti katika michezo na burudani, Nabi afumua ukuta Yanga, lakini hii ndo Simba. Banda Sako Bala Boko kumbe wamo mastaa wategeana penalti, lakini kombe Kapombe atupia. Nipatie nakala yako hii Mwanaspoti na utaweza kusoma habari zote hizo kwa undani zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Simba moto kimataifa, lakini Nabi aitahadharisha biashara. Na Nipashe mwanga wa jamii, Simba yaanza kwa kukaa kileleni CAF. Lakini pia katika gazeti Uhuru kweli daima, Simba ya kimataifa na habari nyingine pia nasema mnyanjani kuzalisha wachezaji, lakini serikali kukuza tasnia ya filamu nchini. Na katika gazeti Jamvi la Habari, Simba Sports Club ya kimataifa yafanya yake kwa Mkapa, na Tamufo yaandaa maombi maalum ya kumwombea Professor J, lakini Pablo amaliza Bernard Morrison. Na katika kurasa za burudani hapa katika gazeti la Jamvi la Habari, Chris Brown ashitakiwa kwa kesi ya ubakaji. Hizi ni habari ambazo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Kama unatumia simu ya Android, basi unaweza kupakua application ya Times Majira na huko utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa. Lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kwa kutembelea tovuti ya M-Pesa. Kwa habari na matukio mbalimbali, basi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Kushukuru sana wewe uliochagua kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na nikutakia siku njema.